Mimi naitwa Natepe Junior, ni katibu wa shughuli hii ambayo inaendelea kwenye kamati.
Ndio.
Kamati hii imeanza toka mwezi wa 12. Lengo na mazumuni ilikuwa ni hauli ya wazazi wetu ambao ni Abdalla Natepe na Mama Tatu Natepe. Pia wakati tumefanya jambo hili tukasema tuunganishe na dua maalum kwa ajili ya rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni kwa kukumbuka ambao tunaita hauli ya wazazi Abdalla Natepe na Mama Tatu Natepe, na pia dua maalum kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakina mama wale ambao leo wangependa kupata baraka ya kuswali katika eneo hili, tunaambiwa ni vyema wakatumia eneo hili hapa ambalo
Kwa hiyo ni dua la kuliombea taifa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio dua kwa taifa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
limefungwa kwa ajili
Naam.
Nani mgeni rasmi hasa ni nani katika shughuli hii?
ya kuswali
Mgeni rasmi hasa katika shughuli hii alitegemea kuwa rais wa Jamhuri, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Bwana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini bahati mbaya alipata dharura, alikuwa nje ya nchi kikazi, na sasa wamekuja wawakilishi ambao ni mwakilishi wa Mufti wa Tanzania na balozi
kwa wale wakina mama. Sehemu hii hapa niliyosimama mimi, ndio mnaweza mkaingilia kina mama kwa ajili ya kuswali.
mstaafu Abraham Shimbo ndio ambao wanawakilisha hapa, na shughuli yetu inaendelea kama kawaida mpaka muda majira saa 8 na nadhani tutakuwa tumehitimisha hizi dua na hauli ya kwa ajili ya wazazi.
Na wale tulioenda kuchukua udhu, basi fanyeni haraka ili tuje kuswali kwa pamoja.
Hii itakuwa linafanyika kila mwaka au ni mwaka huu tu?
Hotuba inaenda kuanza.
Inategemea kesi ni muda mrefu tulikuwa tujafanya, lakini tunategemea kwamba tunaweza tunafanya kila mwaka. Ishara ya Mwenyezi Mungu akitujalia, tunaweza tukawa tunafanya kila mwaka.
Asante.
Moja ya dua hii ni kuiombea nchi yetu amani, lakini la pili kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale anayoyafanya na pamoja na baraza lake la mawaziri na pamoja na kuona yale kayafanya katika nchi hii makubwa ambayo alimwachia Daktari Magufuli ambayo ameyafanya na amezidi kiwango. Kwa kweli ulinzi wa kwake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni dua. Natakiwa tumuombee dua, tumuombee sana, sio kidogo. Kwa hiyo ndio lengo la maulidi hii au lengo la dua hii.
Shughuli kama hiyo utakuwa unaifanya kila mwaka au ni mwaka huu tuliamua kuifanya?
Shughuli kama hii mimi kama Mwenyezi Mungu anijalia kwa kunipa afya njema, mimi ningependa niifanye kila mwaka, mwisho wa mwaka kama mwezi kama huu, kumwombea Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Na ikibidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa napenda ningerudia tena hata kwa mara ya pili, mara ya tatu kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake waliopo chini yake.
Hatujapata fikra ya kusema tuiombee nchi, ya kusema tuwaombee na wazazi. Kwa kweli tukasema tumswalie Mtume ili dua zetu ziwe mustajaba, ziwe sababu kwamba ili sasa zile dua zetu tunazokusudia kuiombea nchi Mwenyezi Mungu azipokee, sababu tumemtaja mtu wake muhimu. Hatukupata hizo fikra, lakini mwenzetu yeye Mungu amemjalia. Hili sio jambo dogo. Takbir, tumswalie Mtume. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hii amani tuliokuwa nayo sisi Tanzania, sawa kwamba ni umakini wetu, lakini nataka niwaambieni zipo nchi ambazo zenye demokrasia kubwa, zenye uchumi mkubwa, lakini huko hakukaliki. Sisi Tanzania pamoja na madhaifu yetu kwa nayo, tuna amani ya kutosha. Inawezekana hizi dua hizi za nyinyi mashehe wetu na watu wema kama hawa huenda ndio chanzo cha kupata amani ya kutosha. Kwa hiyo huyu bwana.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana.
Nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.